Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button hapo hivyo. So leo tunaenda straight into it. Tuende kwa history ya Ndindi Nyoro. Jo, Ndindi Nyoro kitu anafanya, manze anaibisha hawa ma MP wengine wote. Juu shule anatengeneza hizo, kuweka kupanda nyasi, kutengeneza huko nje vizuri, zinaitangwa waje hizo tunjia nini nini. Yaani shule zake kutoka kwa gate ukiingia unaona inakaa shule. The last time niliona shule inakaa hivyo venye anazitengeneza nilikuwa primo primary, nilifanya class 8 na nini, class 7 na 8 nilifanyia private. So 7 na 8, yes, class 7 na 8 nilifanyia private. So vile nilikuwa private ndio ilikuwa inakaa hivyo. Ukiingia kwa shule, yani kuna nyasi, pathway tumetengenezwa vizuri, ilikuwa inakaa hivyo. Saa hizi hizo shule za Kiharu zinakaa vile hiyo chuo ilikuwa inakaa. Na nilikuwa primo, ni miaka mob imeisha, ni kama almost nasema ni kama 20 15 years ago shule ilikuwa inakaa hivyo. That means mzee alikuwa ameinvest mbaya. So saa hizi hizo chuo zinakaa fiti sana. And so jana ametokea na akasema that 2026 masomo bora, Kiharu masomo bora, hiyo nini yake ya foundation yake ya masomo bora itakuwa ni wazazi wanalipa 500 per term. So term inakuwa ni 3 months. So that means in a year, this year wazazi watalipa 1500. Those ni day schools per term. Na imagine nikiwa chuo high school, niko sure tuko watu wako wanalipa hiyo do. Walikuwa wanalipa kitu kama, walikuwa wanalipa do mob ka 10 Gs na ni day school. So hii do huu msee kuwa able kufanya mambo yake na wazazi walipe 500 per term. Na saizi tunaweza sema ako nje, hayuko kwa two term, tuseme wasikizane na Ruto, sijui walifanya nini wasikizane. So yeye huo angoi aongei kama kwa one term ama two term, but tunachikingi sika kitambo kitambo nilikuwa napatana wakamtoa kwa committee, hata amedai hivyo, walinitoa kwenye walikuwa wameniweka, wakadhani hii mradi itaisha, wakaanza kusema acha tuone sasa kama ataweza kufanya zile vitu alikuwa anafanya, and still anaweza kuzifanya. Before ilikuwa ni thao, saizi ni 500 per term. On top of that, our students watakula daily kwa shule, na si githeri tu, kasema wamixiwe na kamchele. Kuna siku za mchele, siku za githeri, na kila Friday ya mwisho wa mwezi watu wanakula chapati marchiet manzejo. Kiharu is the place to be bana. Last sijasikia shule huku kula chapati. Last I think nilikula chapati shule ilikuwa ni Moi Avenue. I don't know ni siku gani. But hiyo tulikuwa tunalipanga 30 bob lunch. Juu tulikuwa tunapewa chwani. Mbao ni ya breakfast. Ah, sasa hizi ni za kudishi shule. 20 bob ukule break time, 30 bob ni ya lunch. Lunch kuna siku za, I think kulikuwa na siku ya ugali na siku ya chapo na siku ya githeri. I think nakumbuka juu mara yangu ya kwanza kula ndengu nilikuwa primo na ilikuwa ni hiyo shule Moi Avenue. Ndengu na chapati zilikuwa zina donjo mbaya. Eh, hizo chapati zilikuwa ziko fiti. So if hawa wanakula hivi na ni 500 per term, yo, that creates tunashangaa hao MP wengine wapeleka wapi do? That means hawa MP wanakafunga mbaya sana. If kama kwa constituency yako hakuna kitu unadu, ufanye renovation, hiyo CDF haifanyi kazi, watu hata hawalipii shule. Hii do yote that means unaipocket. Hiyo ni do mnakula tu. And I think it's high time kila msee kama MP wenyu wafanyi kazi, at least half of what this dude is doing. Jo, enda home, weishia home. Na hata ukifikiria kitambo siku hiyo na shule zikifanywa ma renovation hivi, hizo shule ziko zinaisha kabisa, hata siku isikia watu wanalipiwa shule na government nini. Hii do yote hawa sasa walikuwa wanakula, that means wameshtuku kula hii do yote. Ah, manze jo hapo hapo Ndindi Nyoro amechangamka, amedufiti sana. By the way, on top of kulipa 500 per term na hiyo food yote, anawapea 10M ya kununua revision books shule za Kiharu huko. Ameenda hizo day schools ziko kama 60, amesema ziko 60 something, I think 65 day schools ziko huko kwake. So hizo ni 10M za revision books. Mimi nikijua tulikuwa tunajibuyia revision books tukiwa high school, huku watu wanabaiwa na tumelipa school fees kama I think ilikuwa ni kitu 20 ama 12, between 15 to 20 hapo.
Hiyo ndio ilikuwa school fees. So tumelipa hii do, ni boarding school, yes, ndio maana tunalipa hivyo. Na revision material si ndio tunajibaia. Unless mmoja kama na kitabu yake nyataona tukitumia hii inaweza, but hata kuwa like anawachia anaenda nayo. Huku watu wamekiwa hadi 10M za revision books ama materials. Hao MP wengine wote kama Junet juzi akidai 100 million haiwezi fanya kitu. 100, huyu ametumia 10 million kununua revision books. Amedai 50M ni ma renovation. Junet alikuwa anasema nini story ya 100 million, hakuna kitu inaweza fanya. So imagine if huyu msee anasema 100 million hakuna kitu inaweza fanya, amekula do inakaaje huko? Nikashua constituency yake ya maendeleo hakuna. If 100 million haiwezi fanya shit. Huyu msee anasema tu 10M iende kwa revision material, 50M itaenda kwa ma renovation. Na kila mzazi alipe 500 per term. Junet atuambiaje 100M haiwezi fanya kitu? Yaani huyu msee anakuja kuprove everything. Hawa wase ni pesa yetu tu wanakula. Huwezi simama parliament useme 100 million hakuna kitu unaweza fanya nayo. Nani atafanya kitu hii na hii 100 million? Ndio hii pesa ni mingi sana, wase wamekuwa kikula. Na huyu msee amekam kuprove that kuna do na do yenyu hawa wase wanacheza nayo. Baadaye akasema wakapata kama that billion wanaweza run day schools Kenya mzima zikiwa free, kila kitu ni free. Just that billion. Akasema hizi ma CDF itoe 10 billion, hizi za magavana itoe 10 billion na national government itoe 10 billion. Hii 30 billion ita run all day schools for free. Na nadhani huyu msee kuna vile anajipanga tu. Hii Kiharu ndio atakuwa anatumia kama example. Hii sasa hii foundation analay saa hizi. Akitoka hapo, if next time atavai kitu ingine, juu niko sure ataenda tu kwa governor huko bado. So sijui Kiharu iko wapi, sijui kama iko Murang'a, I think ilipatia Murang'a. So anaweza end up kuwa governor huko. Siko sure iko part gani, but nashuku sana iko Murang'a. So whatever county iko, niko sure ataenda ya huyo governor, ataenda kuwa governor huko at a point. Na bado sasa afanye mambo yake. Alafu sasa ataenda next, niko sure anaenda huko kwa president. Juu hiyo si hii kazi yote hizi kwa tu anaipiga tu hivi. Yaani atakuwa anapiga mfano ni aje mkoona vile nilifanya na mashule nikiwa MP. Just a mere MP. Hamkuona vile nilifanya na county nikiwa governor. Haya, sasa imagine nitafanya nini na country mzima. Yo msee niko sure hii time atakuja kusimama itakuwa ni chukua. Che. Ati hamtaki nipige kampeni, hatutaki campaign. Hii ni yako. Usipige campaign, hatutaki do, tunataka kazi, hii ni yako. Juu nadhani huyu msee ni foundation analay tu pole pole, pole pole, pole pole. By the time anakuja kusema ni aje, nipatie ni kitu niuoneshe. Itakuwa niangalie ni track record. Unaona saa hizi Kasongo huimba track record ya Kalonzo hakuna for 40 years. Huyo msee atakuja atamwambia ndio track record. Cheki Kiharu vile inakaa. Tuseme county ni Murang'a, siko sure kama ni Murang'a. Cheki Murang'a vile inakaa. Jua huyu msee itakuwa ni ya chukua. Jua wenyewe kama unaweza fanya hizi kazi yote ukiwa governor au kuwa MP, manze kuwa governor, hiyo county inaweza change mbaya. Yaani huyu msee ana prove vitu, ana prove hao wasi wengine wote wrong. Hao wasi wengine wakishinda na politics, politics, mdomo mdomo mdomo, huyu jamaa piga tu kazi. Ye upiga tu kelele tu ya shule. Ye usema shule, mbona shule zilipwi? Hii do mumetoa kama vile alidai, alisema hiyo do wametoa tu sijui how much billion. Shule already last year walikuwa na mabilion kadhaa zenye ni na deni hazikulipwa. So hii do wametoa itoshi. Ye upiga tu kelele ya education. So I think vile anaenda hivyo, huyu anaenda ana aim pale juu. Ataenda tu hapo, anangoja tu, anaenda tu akijipanga tu. Anajua siwezi toa saa hizi meno. Hata pia maybe atokee hapo ende ya governor. Juu vile huyu msee vile amerun Kiharu for the time amekuwa MP, niko sure si ati Ruto angetaka kumfanya kama CS wa kitu. Hata kama ni hiyo education. But niko sure yeye angekubali juu niko like wewe unataka kunitoa kwa hesabu yangu. Mimi sitaki. Mimi niko sawa na MP.
Juu ingekuwa ni mimi nataka tu hapa, sitaki anything, sitaki favors, mimi nataka tu hapa. Nishachaguliwa na watu wa Kiharu, nataka niwapigie kazi. Next thing ikikuja kama ni governor, tuseme ni Wanyeri, nimechaguliwa kwa acha nipige kazi. But anajua mimi naenda tu pole pole. Next nikikaa mna kama track record, ndio hii kazi nimepiga. Juu sasa akishatoka kwa shule next itakuwa ni nini? Tuseme itaenda ikuwa mahosi, hosi treatment i online vizuri. So atakuwa anatumia hii constituency ama hiyo county kama example. Chekini vile mambo inarun huko. Acheni nipige hii kitu. But pia ni hii kitu nionyesha vile tunaenda. And I think anaweza make a good president huo msee. Cause ile time anakuanga serious, unaonanga amelock in kazi anaipiga mbaya. On the same point ya mashule, Salasya pia ametokelezea hapo akadai yes, Ndindi Nyoro amepiga kazi safi. Pia akasema vile anafanya mambo yake huko hivyo Mumias East. Akadai kwake saa hizi watu wanalipa between 1000 to 1300 hapo. Akipiga hesabu zake, jikuna ile anasema 3000 divided by 3 definitely ni thao thao. Tena hapo mbele anasema kidogo itakaa 1300 kumake sure kila kitu ina run vizuri. Cause still ako na a lot of renovations kufanya na a lot of projects anasukuma za mashule. So akasema ita range hapo probably 1300 na wasee watalipua shule hapo na CDF. Na kadai since yeye ako na vitu mingi za kufanya, hata hajaribu compete sana, lakini hapo ndipo tu Mumias ataweka hapo for now, na as they move forward pia atafanya mambo yake, of which Salasya pia amejaribu, amejaribu, amejaribu hapo, anapiga kizungu mbaya sana. You I think this time anarudi, this time nadhani anarudi, amepiga kazi vizuri sana considering pia aliingia kama independent, amejaribu sana. Na pia hajaijiingiza na stori za machama, yeye ukaa tu uko nje. Juu wenyewe mimi nilikaa na independent, hamngenipea nini ticket, so saa hizi hata msinitake, acheni nikae tu huku nje. Wase wangu niwapigie kazi, juu that is the most important thing. We piga kazi, alafu wacha sisi tutakuchagua, unaona? Kama vile Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah. Before hata nilikuwa najuanga, sikuisikia campaign za Kikuyu. Sasa ndio siku moja nikauliza, ai mbona kwani huyu msee ni MP na sijaisikia hata akipiga campaign Kikuyu? Nikaambiwa ngozi, huyu msee anakuanga tu unbeaten. Hakuna msee huu muoppose juu kazi anapiga. Yes, saa hizi kujihusisha na Ruto amechoma, but yeye kazi alikuwa anapiganga, anaenda ngati unbeaten. Hakuwa hata anapiga campaign. Watu walikuwa wanajua Ichung'wah anarudi tu. So hapo niko sure Ndindi Nyoro pia anaenda tu unbeaten. Sidhani kuna msee atatokelezea aseme nitapiga kazi kuliko huyu msee. Huyu msee anapiga kazi mbaya sana. Na hii do yote anatoa ngapi? Hivyo MP wengine watu wanasema hakuna do. Hii yake anatoa wapi? Do, so do iko. Pesa iko, acha kutuenjoy hawa say. And I think ni high time tutakuwa tunaangalia county ama hawa say wanapewa pesa ngapi? Constituency tumepewa how much? Umetumia aje? Juu ilikuwa ni hardly sana kuona developments kwa shule. Nakumbuka sisi high school, sisi ndio tulijenga inaitwa computer lab. Computer lab sisi ndio tulijenga. Tulitoa do. Na hata tukitoka hatuko imemalizika. That means ido ya gava utoa hizi mavitu, lakini hawa sio wanadishi. So yenyewe it's high time wa tuanze kuzifollow up na jo, yeah, msee wote anakula do jo, leta do yetu, wewe ishia mtaa, wewe ishia mtaa. Na wanaku investigated, si kuenda tu hivyo, huwezi kula do yetu alafu unatoka tu unaenda hivyo, tunaenda ukibola zi zi zi. Hiyo haifai kuwa hivyo. So by the way, kama vile nilikuwa nimewashow hapo tukianza, nilikuwa ile chuo, nilikuwa primo. Nilikuwa Moi Avenue until class 6. Until 6. Yeah, until 6. Post election violence zilitokea lini? Zilitokea nilikuwa class 207. Nilikuwa class 6. So nilikuwa class 7, nilikuwa naenda 7. So what happened is vile zilitokea tukachange shule juu tuko tunaenda chuo. So tukachange. Kienda shule nyingine huko Nyandarua huko ndani. Ni private school imejengwa fiti sana. Ilikuwa iko BA, ilikuwa ya chief fulani hapo, alikuwa na ball, alikuwa na domba. Huyo chief alikuwa na suti zingine zina shine. So hiyo chuo ilikuwa ni big, ni mixed, big sana, iko na ground na kila kitu. Hii chuo ilikuwa niko sure ilikuwa ni express sana. But ilikuwa iko fit. Ndizo napenda hii story ni vile nimesema hivyo, chuo nilikuwa nilimalizia primo. Nakumbuka kuna day nimeambiwa nikienda class 8, huyu msee class teacher Class teacher akaniambia, na sijui mbona mimi sikuangi kismat na mother, walimu wa mother. So huyu class teacher amekaa ameniambia, ni aje? Wewe ulifail, hauendi class 8, rudia. We, mimi hakuna shit nilikuwa nachukia ka kurudia. Reason nachukia kurudia ni juu nilishairudia class 2. Class 1 na nilirudia si performance, ni kuzo yangu alifanya. Juu mimi niko tu tunatoshana, yes, but nilianza shule mapema. Mimi niko class 2, ako class 1. Sijui alikuwa anafanya nini daro yetu, alafu akaambiwa mode kukam. Akasema, ah, enda naye class 1. Beba loka yako. Manze, hiyo kitu iliniumanga hadi wa leo. So since then nikasema mimi sitairudia class. Sitairudia, sijali ni performance, sijali ni nini, sijali ni school, mimi sirudii daro yoyote. So saizi niko class 7. Ameniambia sitaenda 8. Sasa tumefungua tu ndio ameniambia. Since unajua ni boarding, so hatujaanza kusoma, tutachukua 2-3 days wasi kurearrange classes na nini. Nikaenda kwa msee wa kitchen. Hiyo siku tu ameniambia nirudie. Nikaenda kwa msee wa kitchen. Nikapigia mzazi nikamwambia, unajua ni aje? Msee wa kitchen afai kukupea simu, nafaa kupewa simu na teacher on duty. Lakini msee wa kitchen, si nikaenda nikampiga choni yake safi hapo. Kaambia ni aje, sinisaidie nivute dakika tu 5 jo. Shika hicho. Shika hicho, akanipea simu. Alikuwa ni Mluya. So mimi nikijiambia huyu msee hawezi kuwa anabonga Kisapere. Sitaongea Kizungu ama Kiswahili. Juu atashika kile anataka kusema. Nikasema nitaongea Kikuyu. Mzee nimechukua tenje. Kaambia mzazi ni aje, unajua ni aje? Mimi sirudii daro yoyote. Nakaa na kama uambii mimi sirudii, mimi nawapea until saa to, mimi naipa chuo. Acha hiyo imetosha. Huyo mzee aliniweka bare. Unajua sasa amesimama hapa juu angenipea simu niende nayo. Yeye ndio korada. So mimi nimemwambia na hii kitabu nimesahau. Akasikia yeye ni haraka haraka, huyo ameniambia nirudie, mimi sitarudia. Mimi hadi Saturday, from Saturday na hepa chuo na ni hivyo. Huyo mzee alinivaa bare. Nikaangusha simu, nikaenda misi. Akaniambia wewe tutaonana wewe. Unajua huyu ni mzee wa kuserve kitchen. So lazima tu nitaenda kitchen. Lakini nikajua kukuwa na watu hawezi zua, jufai kunipea simu. So hawezi shinda niliona mimi juu nitamchomea. Ulikuwa umenipea simu ya nini? Na tukaenda hivyo, akaanza kunichorea. Unajua sasa juu nilichoma hiyo time. So anything aniona niambia wewe hatuwezi sikizana. Unajua kenye ulifanya, asema shit. Hawezi hata nipea simu. Najaribu kumuona za macho hawezi. Lakini ikakuwa ni hivyo. So mimi nikajua hadi saa tu ndio siku ya mwisho shule. So nilikuwa nishaanza kujitayarisha, nafikiria nitaenda wapi. Siwezi enda nyumbani. So nikafikiria, ha. Friday ikafika, bado nafikiria Friday ikafika. Friday ni general cleaning. Fanya general cleaning, nikaenda hapo kwa tumaua. Tulikuwa hapo nje ya daro, tulikuwa na tumaua unafaa kutoa weeds. So niko hapo tu natoa weeds. Mimi niko hapa nataka head teacher. Alikuwa anaitwa deputy ama head teacher. Anione. Juu nilikuwa najua yeye ndio atapigiwa. So niko hapo nikasikia, "Hey, habari George, hey, kuja." Kaniambia usirudie the next class. Nikasema shit. Mna bahati. Mna bahati. Juu mimi nilikuwa nimeamua mimi siwezi rudia. Reason ya kurudia ilikuwa ni performance. Mwalimu alikuwa ameniwekea target. Halafu sikuhit hiyo target. Lakini nilikuwa nimeimprove sana. So mimi nikakaa nikashindwa. Huyu mwalimu na mimi nani alikuwa anasoma? Mimi performance naona iko sawa juu nimeimprove. Wewe unaniwekea target na si unasoma. Mimi nikasema mimi nimeimprove, niko sawa. Naenda next class. So unaona sasa huyu mzee akakama kaniambia ni aje enda next class, nimeongea na mzazi. Unajua huyu class teacher ndio tuna move na the next class. So unaweza imagine nilikaa tu hivyo, huyu mother najua anitaki, lakini mimi niko like yeah, siwezi rudia. Hiyo ndio kitu sikuelewa. Mbona watu hurudia class? Ile ya class 2 nilirudia juu nilikuwa mtoi na sikuwa naelewa nini na happen. But from that moment ilini hit, mwaka mzima imeenda hivyo. Lakini nikasema ina mambo. Na lakini nikasema liwe liwalo, sitawahi rudia anything. Hiyo story ni hadi wa leo juu sioni reason ya mode aliniforce kurudia. Na hiyo time I think singeweza kuambia mzazi nimerudia. Sijui hata kama wali notice mwaka moja imeisha hivyo. Kwa hiyo time shule ilikuwa ni free, ni time ya Kibaki, so shule ni free. So possibility hata mzazi endi shule ilikuwa very high. Juu sidhani wale ikam shule, Moi Avenue wako ikam. Wazazi ni ngumu kukuja. Juu kulikuwa na vitu mob sana zinafanyika fanyika. Ilikuwa ni hard sana wazazi kukaa. Alafu Moi Avenue ilikuwa na student wengi. Juu ni hiyo time yenye Kibaki imekuwa shule ni free. Alafu pia street kids wameletwa kwa shule. So na hizo maorganization kadhaa wanabewa uni, wanaingia shule, tunasoma na wao. Actually kuna msee tulikuwa daro moja, lunch time ikifika alikuwa na hepa. So Mode class teacher wetu alikuwa anajua place yeye alikuwa. Nakumbuka mzee alikuwa anaitwa Mr. Mwaura. Alikuwa anajua place huyu msee ile street alikuwa anakaanga. So alikuwa anajua amehepa, anaenda place fulani kudoze. Anaenda unaona amekaa na yeye. Anamwambia zi lazima uzoee. Yeah. So that was it anyway. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu, kwa Kiharu Masomo Bora ya 2026 ambayo inacover shule zetu zote za day secondary schools, which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term, it will be 500 shillings. Kiharu Masomo Bora 2026 edition, which we have launched today. Tumesema ya kwamba mwanafunzi yeyote ako grade 10, form 3 and 4 in all the day secondary schools in Kiharu, which are around 65, covering 12,000 learners, that the school fees in Kiharu is only 500 shillings per term. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku, tuna mix kamchele na kagitheri kidogo, wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati, tunyorokia maneno vile inafaa. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Tumeweka pia mambo ya motivation, the best improved teacher in every sub-county per subject. Tunawapeleka Mombasa for a week as motivation. And in the schools that are the best and the most improved in Kiharu, tunaweka principals wao, what we have been doing. Tunawapeleka Dubai for a week, wote 12, na wale wameenda Dubai last year tunawapeleka Malaysia. Na wale wameenda Dubai na wameenda Malaysia, sasa watatuambia kwenye wanataka kwenda, na tutawapeleka kule so that we continue to have robust competition in our learning institutions. Alafu ya mwisho, hata nakumbushwa hapa, aciari muthikiririe thukuru ici nguthoma harĩ kaũndũ ngũmwĩra nĩguo njĩte Macigwa tũgeithie na ngũthoma cia Kĩharũ ng'ima. Dr. Gitau Mathariti, Gĩtĩe, Gĩkandu, Kambwe, Mwai Kibaki Secondary School is a new one, Gakurwe, Bariahiti, Gĩtuto, Kagaa, Kĩũmba, Kĩamũrĩ, Mũraradia, Mwerũ, Kĩonjo-inĩ, Kĩgongo, Gĩtũi, Rũriĩ, Kĩawambeu, Koimbĩ and Kĩgetũinĩ. Hizo shule zote nimesoma, wale wanafunzi wanaenda huko grade 10. Wale wanafunzi wanaenda hizo shule nimesoma grade 10 ambao wameripoti ama wako karibu kuripoti, uniform yao ya kuingia tunawanunulia free. Na kama sijasoma shule yako tina thĩna, it is because hizo shule ziko na population ya chini sana, na tunataka wakuwe na wanafunzi wengi so that hata katika masomo bora wako na wanafunzi enough wa kulipa ile tunahitaji walipe.
Shule itaweza kurun vile inafaa. And just to wind up, as I said in the other language, the reason why we are doing this in Kiharu today, it is because I believe and I know 100% that Kenya is capable of providing free basic education to all learners in Kenya, and especially starting with senior secondary schools. Na mimi nauliza wale tuko nao katika bunge na pia our brothers and sisters, the governors, we must now bite the bullet. Na mimi, my proposal is as follows. Tunahitaji around 30 billion shillings to make all our day schools totally free, including paying for the lunch program as government. Na mimi na propose CDF tutoe bilioni 10 katika ile budget tuko nayo ya 58 billion shillings. County government, from the 400 billion they have as equitable share, pia wao watoe 10 billion na national government watoe 10 billion. We form a kitty ambayo tunaweza ita even day secondary school kitty. That money is enough to make basic education in Kenya free and totally free, bila mtu kulipa kitu yeyote. And my proposal is that we should not postpone. We must not make basic education a campaign tool anymore. We have the capacity to make it totally free. Not next year, actually next term, it is possible.